Mdogo wangu, kaka yangu, dada yangu ambaye upo kwenye haso za maisha, yaani nikwambie kitu kidogo rafiki yangu, usikubali mtu akakwambia hapana na wewe ukasema kweli hapana. Don't take no to an answer. Yaani usikubali kabisa. Upo kwenye haso zako, unapambana, unajaribu kufanya kitu fulani, iwe unamwomba mtu msaada au unajaribu kufanikisha kitu, unaomba ruhusa au unatafuta kibali fulani, au labda umekwama sehemu fulani, unamwambia mtu kwamba unataka kufanya kitu fulani, alafu yeye akakwambia hapana, wewe ukaconclude kwamba kweli ni hapana au kweli haiwezekani. Usikubali kabisa hichi kitu, usikubali hiki kitu. Don't take no to an answer. Yaani mpaka una conclude kwamba hiki kitu hakiwezekani, hakikisha umejaribu kila kitu, alafu kweli ukajiridhisha kwamba sasa haiwezekani. Mimi na falsafa moja kwenye maisha yangu, nasema kwamba kabla hujamwachia jambo fulani Mungu, hakikisha umeexhaust possibilities zote. Yaani hakikisha umejaribu kila kitu, kimeshindikana, sasa unaamua kusema da, kweli nimejaribu kila kitu, imeshindikana. Ngoja nikwambie kitu. Miaka michache iliyopita nikiwa mwalimu, mimi na wenzangu sita tulipata nafasi ya kwenda China kwa program fulani hivi. Ile nafasi ilikuwa inataka tupate kibali kutoka serikalini. Kwa bahati mbaya, taarifa za ile nafasi zilikuja tukiwa tumebakiwa na muda mfupi sana wa kuprocess ruhusa. Kwa hiyo tukaandika barua, mimi na wenzangu sita kutoka shule tofauti tofauti, tukazituma Ikulu. Kuna mwalimu mmoja akatuambia kwamba ana mtu anamfahamu Ikulu, ataziprocess zile barua faster faster, tutapata majibu. Basi tukatuma zile barua Ikulu, tukakaa tunasubiri majibu. Kwanza siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, majibu hayaji. Ikafikia mahali imebaki siku moja ndo safari. Mpaka inafika jioni, mida ya saa ngapi, tunasubiri majibu hatuyapati. Mwisho washikaji wakasema jamani, jamaa amepiga simu, kumbe zile barua alizichukua tu akazidampu kwa sekretari, hazijafika kwa hiyo kwa mtia saini, kwa hiyo hawajatia saini. Jamaa amesema imeshindikana. Nikasema ya, kwa hiyo imeshindikana, kwa hiyo hatuendi safari. Wakasema hatuendi safari, imeshindikana. I say kile kitu nilikiwaza. Yaani nikasema kwa hiyo tu, yani mtu amesema imeshindikana, basi tunaamua kwamba imeshindikana. Tukakaa tukafikiria, watu wote wakawa wameshakata tamaa kwamba haiwezekani. Usiku nikaambia washikaji, jamani, mimi sikubaliani na hiki kitu, sikubaliani na hoja kwamba haiwezekani, bado sijaridhika. Yaani kweli mtu aamue tu kutuambia kwamba haiwezekani na sisi tukubali kwamba haiwezekani? Hapana. Nitumieni hizo barua, mimi mwenyewe nitatoka, nitaenda TAMISEMI, nitajaribu tafuta namna ya kukutana na katibu mkuu utumishi, nizungumze naye face to face, nihakikishe kweli ameniambia haiwezekani, nisikie kwa masikio yangu ndo nitaridhika. Oh bana, haitawezekana kukutana na katibu mkuu, ni mtu mkubwa sana, kuna sheria bla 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 bla, inatakiwa tu utume barua usikili. Nikamwambia jamani, nipeni hizo barua, mimi nitaenda. Kama nyinyi hamtaki kwenda na za kwenu, mimi nitaenda na ya kwangu. Akiniambia kwa masikio yangu nikasikia kwamba haiwezekani, basi nitaridhika kwamba haiwezekani. Basi jamaa wakanitumia barua zile usiku saa 6 zikatumwa, zimetoka Dar es Salaam usiku mida ya saa 6 nikazipokea Morogoro. Morogoro nilikuwa na kagari kangu GX 110 nikakawasha 6 ya usiku, nikapata abiria zangu watatu pale pale Msamvu, huyo nikakiwasha Dodoma. 12 asubuhi nimeingia Dodoma. Nimeingia Dodoma pale, niko TAMISEMI pale getini nasubiria, nikaingia pap pap, nikaenda paka kwenye ofisi ya katibu mkuu utumishi. Nikaomba, jamani, na barua yangu naomba kuifikisha katibu mkuu utumishi. Basi masjala pale wakaipokea, wakaniambia subiri tutakupa majibu. Nikasubiri, nikasubiri saa 5, saa 6, nikaenda pale chini, jamani, barua yangu vipi? Nikaambiwa bana, barua yako inaprosesiwa, tutakujibu. Nikarudi saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 kudadika hawajajibu ile barua, sijapata majibu yote. Naenda tena kwa masjala, karibu anakaribia kufunga masjala, ananiambia bwana, barua tumeshindwa kuiprocess, katibu mkuu amekataa kuisaini, amesema kwamba muda umeshapita, haiwezi kusainiwa barua. Nikamwambia basi naombeni kuonana na katibu mkuu. Wakaniambia kwamba haiwezekani kuonana na katibu mkuu. Nikasema mko serious? Haiwezekani kuonana na katibu mkuu. Kwa hiyo imeshindikana, barua haiwezi kusainiwa. I say, nikarudi pale chini lobby pale. TAMISEMI kwa pale chini kuna lobby. Nikakaa pale lobby, nikafikiria, nikaumiza, nikasema kweli nimesafiri kutoka Morogoro nanyimwa kuonana na katibu mkuu. Sababu ni nini? Nikakaa nikasema kweli haiwezekani hichi kitu. Wakati nimekaa pale chini, akapita naibu waziri Jafo.
Akapita, alikuwa naibu waziri nadhani, Jafo. Akapita pamoja na ofisini yake. Akatusalimia, habari zenu jamani, kwema? Watu wakajibu kwema, akapita. Alipopita tu akili kanijia, nikasema ah. Nikasema sasa hapa kilichoko option moja iliyobakiwa nayo ni kumfuata kiongozi wa juu kabisa. Nikasema naenda kiongozi kwa naibu, naenda kwenye ofisi ya naibu waziri. Naenda kumwambia kwamba nimetaka kuonana na katibu mkuu, masekretari wameninyima na tatizo langu hili, naomba unisaidie. Akiniambia haiwezekani kwa sababu ndio kiongozi wa juu kabisa, nitaridhika kwamba haiwezekani, nitaondoka. Nikaondoka papa, nikaenda paka kwenye ofisi ya naibu waziri. Fika pale, sekretari akaniambia nini? Nikamwambia naomba kuonana na naibu waziri. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia kuna barua yangu nimeituma, nimekuja nayo, nimefikisha kwenye ofisi ya katibu mkuu. Nimeomba masijala, amini sekretari wa katibu mkuu aniruhusu kuonana na katibu mkuu. Sekretari ameniambia haiwezekani kuonana na katibu mkuu. Nimemuomba, nimempa sababu zote, amekataa, ameniambia haiwezekani. Kwa hiyo nataka nionane na kiongozi huyu, sababu yeye ni kiongozi wa umma, atanisaidia kutatua tatizo langu. Akasema kwani ameshindwa kuelewana? Nikamwambia nimejaribu kujieleza, wameninyima kuonana na katibu mkuu, sana nataka nionane na kiongozi wangu hapo, kwa sababu huyu ni kiongozi wa umma na alipo kwa kodi yangu, nataka nionane naye nimueleze. Akiniambia haiwezekani, nitaridhika, nitaondoka. Yule masijala kana yule sekretari akaniambia hamna uwezekano wa kuonana na katibu mkuu na naibu waziri hapa, sijui nini, rudi kule chini, yuko busy sana, hata toka sasa hivi ofisini. Nikamwambia hakuna shida, na mimi sina haraka, nitakaa hapa nje, nitamsubiri mpaka atakapotoka. Kama unanyima kuingia ofisini kuonana naye, nitamsubiri akitoka, nitaongea naye nikiwa hapa nje. Nikakaa kwenye kochi pale nasubiri. Basi wakaona hapa kuna tabu. Yule sekretari akapiga simu kwa makatibu, kwa masekretari wenzake, kwa makatibu wakuu. Akamwambia jamani, kuna kijana amekuja hapa, anaonekana tatizo lake huko chini mmemnyima kuingia kwa katibu mkuu. Yuko hapa ofisini kwa naibu waziri na naibu waziri yuko ndani. Nimruhusu aingie. Wakachakata wakaona hapa kuna issue. Wakamwambia mwambie kijana arudi huku chini, tumuingize kwa katibu mkuu. Basi nikarudi chini kule. Niliporudi wakaniambia, kwa hiyo unajifanya sana unataka kuonana. Nikamwambia mimi nina shida. Nina shida na jambo langu hili, lazima nionane na katibu mkuu. Siwezi kubali tu nyie mmeniambia haiwezekani nikaondoka. Nataka nisikie katibu mkuu ameniambia kwamba haiwezekani. Basi wakaingia ndani kule. Bahati nzuri katibu mkuu utumishi hakuwepo. Kulikuwa kuna katibu mkuu upande wa afya. Nadhani kuna makatibu wakuu wawili, kuna katibu mkuu mtumishi na katibu mkuu upande wa afya. Alikuwa na kaimu nafasi ya katibu mkuu utumishi alikuwa ni katibu mkuu upande wa afya, kwa sababu ule wa utumishi alikuwa ameenda kwenye conference ya Arusha. Mama huyo wakaniingiza kwa mama, nikaingia kwa mama yule. Mama yule akaniambia, kijana, nimepata malalamiko yako, nimeisoma barua yako, kwa bahati mbaya siwezi kusaini kwa sababu taratibu hazijafuata. Muda umeisha, barua yako itakuwa niipate muda mrefu, sijaipata, nimekuja sasa hivi. Nikakaa chini pale nikamwambia mama, unavyoniona mpaka nimeamua kuingia ofisini kwako, nimetaka wewe ndio unipe jibu la mwisho. Nimejaribu kila mahali imeshindikana, nataka jibu la mwisho. Nikamwambia mamangu, mimi ni kijana, bado nina ndoto, natamani kufanikisha maisha yangu. Nimepata fursa hii ya kwenda China masomoni. Mimi ni mwalimu, kipato changu ni 300,000, sina hela yoyote, sijai kusafiri kokote, sina hata passport. Mama, hivi kweli angekuwa ni mtoto wako amepata hii nafasi, ungemnyima? Tuongee tu kweli, najua wewe ni kiongozi, kuna sheria na kuna kila kitu, ila kweli ni mtoto wako sasa hivi ndo amepata hii nafasi, ana hali kama ya kwangu, ni mwalimu, hana chochote, kumetokea fursa aina hii, utamnyima kwenda kusoma mamangu? Mama, hii mimi ni nafasi yangu pekee, tafadhali na kuomba uniruhusu. Mama aliniangalia akaniambia, kijana, naongea na wewe mama mpaka machozi yananitoka. Akaniangalia akaniambia, kijana, upo determined, unaonekana una kiu na hichi kitu, Mungu akakusaidia. Akachukua kalamu, kasaini barua zote. Nikatoka pale ndani, nikajihisi ni champion. Ni champion kwa sababu wote waliniambia imeshindikana. Mama yule amenisainia ile barua karibu saa 2 ya usiku. Niseme tu wazi, wale jamaa pale TAMISEMI wanafanya kazi. Sijui siku hizi, lakini pale Dodoma miaka kadhaa iliyopita usiku mpaka usiku wale jamaa wa TAMISEMI wanafanya kazi. Mama yule alinisainia barua yangu karibu saa 2 ya usiku. Nikatoka kama mshindi. Watu wote waliniambia haiwezekani, lakini sikukata tamaa na sikubali, na dakika ya mwisho niliingia kwa katibu mkuu na katibu mkuu alisaini barua yangu. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia mdogo wangu ni hiki. Usikubali tu mtu akakwambia haiwezekani na wewe ukasema kweli haiwezekani ukaondoka. Usikubali tu mtu akakwambia no na wewe ukakubali kwamba ni no kweli ukaondoka. Hakikisha umeexploit possibilities zote. Pambana, tafuta chochote, tafuta njia zote. Hakikisha umecheza nafasi yako yote, umejaribu kila kitu, kimeshindikana. Hapo sasa ndo ukae chini useme kweli imeshindikana. Usiseme tu imeshindikana kwa sababu mtu amekwambia imeshindikana. Usiseme tu haiwezekani kwa sababu tu mtu amekwambia haiwezekani. Usiseme tu haiwezekani kwa sababu tu unahisi haiwezekani. No.
Jaribu kila njia, onyesha nia, onyesha uchungu, onyesha njaa ya hicho unachotaka kukifanikisha. Hakuna kinachoweza kumshinda mtu yoyote mwenye nia. Trust me. Mungu akusaidie. Bye bye. Nashukuru kunisikiliza siku ya leo.